Habari ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yetu ya TUCASA KCMC. Kwa majina naitwa Grace Msangi. Kwa mara nyingine tena nakuletea somo nzuri lenye kichwa kinachosema jikinge dhidi ya harufu mbaya ya kinywa. Harufu hii mbaya ya kinywa yaweza kukusababishia kutokuongea kwa muda mrefu. Yaweza kukusababishia kufanya mambo mengine katika hali finyu ya ubunifu na kusababishia kutokuwa na mahusiano mazuri pamoja na watu. Lakini katika siku ya leo tutagundua pia mambo kadhaa ambayo tunayafanya katika maisha yetu ya kila siku ambayo yanatusababishia kuwa na harufu mbaya za kinywa. Ni tatizo ambalo limekuwa kwa muda mrefu kuanzia enzi za mababu zetu, lakini linaendelea. Ni kwa nini? Na ni tatizo dogo sana ambalo kama mtu wa kawaida unaweza kalifanyia kazi wewe binafsi. Tumegundua kwamba ni kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo tunayafanya katika maisha yetu ya kila siku. Ni kwa kipindi kirefu sana tumegundua kwamba dawa nyingi za meno zimekuwa na msaada mkubwa katika vinywa vyetu. Lakini ni kwa nini dawa hizi hazina uwezo wa kutokomeza kabisa harufu mbaya za kinywa? Hebu tuangalie aina tatu za dawa. Dawa ya kwanza inaweza ikatusaidia tu kwa muda kidogo, ambazo ndizo nyingi zinatusaidia. Dawa nyingine haifai kabisa, lakini dawa ya aina nyingine yenyewe huwa inatuongezea harufu mbaya ya kinywa. Ni kwa nini? Dawa hizi zinatofautiana kwa kiwango cha alcohol kilichoko ndani yake. Kikizidi 8%, ujue kwamba dawa hiyo haiwezi kukusaidia katika kuharibu harufu mbaya ya kinywa, lakini zaidi hasa itaongeza kazi ya uzalishwaji ya wadudu wanaopatikana katika mdomo wetu. Hebu tuangalie mambo kadhaa ambayo yanapatikana katika vinywa vyetu au hatua kadhaa ya kutengeneza harufu hizi mbaya. Katika muda wa usiku wakati tunapumzika, ukiamka usiku au hata asubuhi, unagundua kwamba harufu ya kinywa chako huwa ni ya tofauti kidogo. Ni kitu gani kinatokea usiku? Ni kitu gani kinatokea usiku? Wadudu au bakteria ambao wako katika vinywa vyetu wakati wa usiku huwa wanafanya kazi moja kubwa. Kama kuna mabaki ya chakula yaliyoko katika vinywa vyetu au seli ambazo zimekufa katika vinywa vyetu, kazi kubwa wadudu hawa wanachokifanya huwa na wenyewe wanazila. Wanapokula yale mabaki, kuna bakia mabaki mengine ambayo mabaki hayo yanayobakia baada ya wale wadudu kula huwa yameoza na huwa yanatoa harufu mbaya sana. Na harufu hii ya hewa, kwa sababu sisi tunajua tu ni harufu mbaya, lakini kwa kitaalam zaidi tunaita ni harufu za hewa ya sulfur. Hapa kuna hewa tofauti tofauti. Kuna hydrogen sulfide pamoja na methyl mercaptan. Lakini sio tu hewa hizo, pia kuna hewa nyingine kadhaa ambazo zina harufu za polyamines, mfano cadaverine. Zote ni harufu ambazo ukizisikia hauwezi kutofautisha. Kama mimi mara ya kwanza sikuweza kuzitofautisha, lakini ukizidi kujifunza utajua ni aina gani ya vyakula ambavyo vinasababisha harufu tofauti tofauti hizo. Lakini leo hilo sio somo letu. Somo letu hasa ni kujua namna ya kuweza kujikinga na harufu mbaya katika vinywa. Kuna sababu mbalimbali ambazo zinasababisha wadudu hao waweze kupata nafasi kubwa ya kufanya kazi. Usafishaji mbovu wa vinywa vyetu. Kwa namna ambavyo tunasafisha vibaya vinywa vyetu, tunaacha mabaki ya chakula, ambayo mabaki haya yanapobaki katika fizi, katika meno au katika ulimi, baadaye huweza kuweka nafasi nzuri kama koga la kusaidia wale wadudu waweze kuzalishwa kwa wingi na kufanya kazi katika vinywa vyetu. Tukianza na ulimi. Ulimi hufanyiwa usafi kwa hali ya chini sana, na hata wengine hawajui mara ngapi wanasukutua mdomo wao na kuswaki na kusafisha ulimi wao uweze kuwa msafi. Ni mara chache sana. Na meno, mara nyingi watu wanakumbuka meno ya mbele au meno yale ambao ameng'atia kitu labda amekihisi kiko mdomoni, lakini sio katika usafi ambao unakidhi mahitaji ya kinywa. Hebu tuangalie sababu kadhaa ambazo zinatusababishia sisi kuona kwamba tumemaliza kusafisha midomo yetu. Mfano, haraka ya kuweza kuwahi kazini. Namba 2, kuweza kuchukulia ni kitu cha kawaida tu kukifanya kila wakati. Namba 3, kutokujua umuhimu wa harufu nzuri itokayo katika vinywa. Lakini pale ambapo utakuta una harufu mbaya, ambapo mtoto mdogo kwa namna yote umekuwa mgeni sehemu fulani, alafu mtoto mdogo akakuaibisha, akasema mama mgeni ananuka mdomo, au akakuuliza moja kwa moja, hivi kwa nini unanuka mdomo? Ndipo aibu utakapoipata.
Lakini hatuhitaji aibu za namna hiyo. Hebu tuanze kubadilika sasa. Tuangalie dalili kadhaa, lakini kabla ya dalili kadhaa, sababu kadhaa ambazo zinatusababishia sisi kuwa na harufu hizi za mdomoni. Tukianza na ya kwanza, kama nilivyosema, ni uzembe. Lakini kwa wakati mwingine sio uzembe tu. Kuna magonjwa mengine ambayo yako katika vinywa, mfano magonjwa ya fizi. Wakati mwingine fizi zetu hatuzijali, zinaumia, lakini hatufanyii matibabu kwa muda mwafaka. Nakumbuka fizi zikianza kutoa damu, na damu ile inapokaa katika mdomo kwa muda mrefu, na wadudu wapo wanaofanya kazi katika kuvunja zile seli, hali ya hewa itakayokuwa pale lazima itakuwa mbaya. Kwa sababu damu inapokaa muda mrefu katika fizi, ndivyo hivyo hali ya hewa ya mdomo inapozidi kuwa mbaya. Kuachana na fizi, fizi zingine ambazo zinatoa damu zipo, lakini kuna zingine ambazo zinazidi kuwa na madhara makubwa hadi zinatoa usaha. Kwa hiyo kama usaha unawezekana kutoka katika kinywa chako, hivi harufu inayotoka hapo sio kubwa kuliko ambayo unaitathmini iwepo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vidogo vidogo ambavyo tunavipuuzia ambavyo baadaye vinaleta madhara makubwa. Lakini sio hiyo tu. Kuna mambo mengine ambayo pia tusipoyatibu mapema yanatusababishia madhara ya vinywa vyetu. Mfano, mafua yasiyokoma. Kuna watu wana mtindo wa kuwa na muda mrefu wa kutotibu mafua au kutojali mafua tu yanatoka muda mrefu bila kujali, kwa mwezi, kwa miezi, lakini haujali. Kwa jinsi ambavyo yanaendelea yanavyotoka kwa muda mrefu, ndivyo ambavyo yanaendelea kuathiri mfumo wako wa hewa na mfumo wako pia wa kinywa. Pua pamoja na mdomo vina ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo madhara mengi yanayokuta pua pia yanakuta mdomo. Lakini pia kuna mifumo kadhaa ya koo. Koo lako pia linapozidi kuwa na makohozi kwa muda mrefu, ndivyo hivyo ambavyo itasababisha hali chafu na hewa chafu katika kinywa chako. Kwa muda mrefu usipotibu na kufanyia matibabu halisi mfumo wako wa koo, kama ni kansa pia ambazo zinasababisha harufu mbaya katika kinywa au matatizo yoyote ya koo ambayo yasipofanyiwa tabibu mapema huwa yanasababisha madhara makubwa ya harufu mbaya kinywani. Sio hivyo tu, hivyo ni vichache kwa wakati huu. Lakini pia kuna magonjwa makubwa ya figo. Figo zetu zinatusaidia kuondoa uchafu. Lakini wakati mwingi zinapokosa kuwa na nguvu au zinaposhindwa kufanya kazi, huwa zinasababisha uchafu uendelee kuzunguka mwilini. Uchafu katika hali zote za hewa mbaya na katika ukubwa wake wa sumu, na uchafu katika hali yake mbaya ya sumu zinazojengeka katika mwili au katika harufu yake yote mbaya. Kwa pia figo zetu zikifeli husababisha hali mbaya ya kinywa. Lakini jambo jingine ambalo pia lilinifurahisha ni kwamba matumbo na tumbo letu likifeli linasababisha pia kuwa na hali mbaya katika vinywa vyetu. Unapokosa haja kubwa kwa muda mrefu, kumbuka pia unaendelea kuathiri na kinywa chako. Kwa hivi vitu katika mfumo wetu wa mwili, kwamba mfumo mmoja unapokosea au unaposhindwa kufanya kazi, unaathiri kwa upande mwingine mfumo mwingine. Lakini sio tu katika matumbo yetu, lakini pia hata katika vitobo vilivyoko katika pua zetu. Na zenyewe zikiwa zina madhara au zikiwa zina shida zozote za kimaumbile, usipofanya matibabu kwa muda muafaka, husababisha matatizo ambayo nayo huathiri mfumo wetu wa kinywa. Hivyo ni vitu kadhaa ambavyo kwa siku ya leo naweza nikavisema, ambavyo katika mifumo yetu ya mwili mmoja ukiharibika unaweza kusababisha athari katika mfumo mwingine. Hebu tuende kuangalia dalili kadhaa ili ugundue kwamba sasa hivi ninaona nina dalili zote kwamba ninaumwa. Kinywa changu kina matatizo. Na ni ugonjwa kabisa, kitaalamu wanaita ugonjwa halitosis. Kwa hiyo kuwa na harufu mbaya ya kinywa ni ugonjwa halisi, uko katika makundi ya magonjwa unaitwa halitosis. Kwa hiyo usichukulie ni kitu cha kawaida, kinaweza baadaye kikakuaibisha sana. Dalili hizo ni kama nilivyosema mwanzoni, vingine zinaingiliana. Fizi kuvimba kuwa nyekundu na hatimaye kutoa damu, zingine hadi kutoa usaha. Magonjwa mengine ndo kama hayo ya kuwa na mafua ya muda mrefu, koo kupata shida, kansa mbalimbali, zote zinasababisha, ni dalili ambazo zinaonyesha kwamba lazima mfumo wako pia upumuaji na wa kinywa utakuwa na madhara. Kuachana na hiyo, hebu tuende katika hali au kinga mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidia sisi wenyewe ili kuwa na. Sasa tuende katika kinga pamoja na mambo kadhaa ambayo tunaweza tukayafanya ili vinywa vyetu viwe safi na vyenye harufu ya kuvutia.
Tukianza na kuacha tumbaku na sigara. Miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha kupungua sana kwa unyevunyevu ule halisi ambao unasaidia katika mate yetu kusafisha vinywa vyetu ni utumiaji wa sigara. Sigara pamoja na aina zote za tumbaku. Lakini pia utumiaji wa kahawa. Kwa kuacha vitu hivi ambavyo vinasababisha katika vinywa vyetu kuwa na harufu fulani ambayo sio sahihi na kuwafanya wale wadudu ambao katika midomo yetu waweze kukua, kunawiri na kufanya kazi nzuri ya kufanya uozo katika vinywa vyetu. Lakini pia kuachana na hizo, kuna kutumia pombe. Kama tulivyosema, kiwango kikubwa cha pombe kama 8% na kupanda juu kilichoko tu kwenye dawa ya meno chaweza kuharibu mfumo wetu wote wa vinywa vyetu. Lakini je, kunywa pombe halisi na yenyewe ni inaharibu kwa kiwango kikubwa. Ni kwa sababu gani? Katika vinywa vyetu tunahitaji unyevunyevu. Lakini pombe kinachokifanya inaondoa ule unyevunyevu halisi ambao tunatakiwa tuwe nao. Pombe inaondoa unyevunyevu ambao unatusaidia kukinga vinywa vyetu katika kuweka katika hali bora. Kwa namna gani? Wadudu wale walioko katika vinywa vyetu wanahitaji mazingira yasiyo na unyevunyevu sana, ambao kama tunavyosema mate yanatupatia unyevunyevu halisi ambao utaondoa uchafu wote katika vinywa vyetu. Kwa hiyo midomo yetu inapokuwa mikavu, kunakuwa na utengenezaji ya yale mabaki kama ukungu au koga, ambalo koga hilo ndio nikasema kuanzia mwanzo inaweza ikawa katika meno au katika ulimi. Kumbuka, koga hilo linaweza kuharibia kabisa kutosikia ladha halisi ya vyakula vitamu. Hasa watoto wadogo wanalalamikiwa sana kwa kutokupenda kula, lakini wengine ni kwa sababu tu hawasafishi vinywa vyao vizuri, na hivyo katika ulimi wao kunakuwa na makoga ambayo yamefunika zile seli, na hivyo kutoweza kusikiliza ladha halisi ya chakula, na hivyo kutokuwa na hamu ya kula. Kwa hiyo ni miongoni mwa sababu kadhaa ambazo zinaweza kusababisha mtu kutokuwa na hamu ya kula. Lakini jambo jingine, hivi umewahi kuondoka asubuhi bila kuswaki? Je, ulijisikiaje siku nzima? Kwa pia inaleta hali ambayo sio nzuri kwa mtu binafsi katika siku yake kuiendea. Kwa kusafisha kinywa chetu sio tu asubuhi, lakini kwa muda husika inafanya tuwe na hali fulani ya furaha, kwa sababu miili yetu tumeipatia sehemu yake iliyo sahihi. Bila kusahau kinga nyingine ni katika usafishaji halisi. Hebu tuangalie namna gani naweza nikasafisha. Sababu wengi tumegundua tunasafisha lakini hatufikii viwango halisi vya kusafisha. Tukianza na namna ya kwanza, kusafisha meno. Maana tunajua vitu vitatu vinavyoathirika katika vinywa: meno, ulimi na fizi. Meno yetu tuyasafishaje? Unapochukua mswaki wako na kuwekea dawa yako ya meno, kumbuka nimesema iwe ni dawa yenye kiwango kidogo cha alkoholi, isizidi 8%. Ikizidi tu huko umeshaharibu mambo. Kwa unachukua na kusafisha meno yako kwa namna gani? Tumezoea kusafisha meno sambamba na mpangilio, kwa sababu yamekaa hivi, kwa hiyo natakiwa niyasafishe kwa namna hiyo hiyo. Hapana. Tunatakiwa tusafishe meno kulingana na mpangilio wa mapango yake, zile sehemu zilizoachwa nafasi, lakini sio kulingana na mpangilio wa ulivyokaa. Kwa hiyo tuanze kubadilika kwa namna hiyo. Ndio maana watu wengi wanakuwa na uchafu sana katikati ya meno yao na wala sio karibu huku juu meno yao yanapoonekana. Lakini jambo nyingine ambalo tunaweza kulifanya katika meno yetu katika upande wa magego. Kumbuka kuna upande wa ndani na wa nje. Kote kunatakiwa kusafishwe na kwa usafi ule ule, juu na chini, upitishe katikati mswaki wako vizuri. Lakini kumbuka isipungue dakika 3 usafishaji wako wa kinywa. Safisha vizuri, usiwe na haraka kabisa. Na unapomaliza kusafisha, unapokubali kwamba hapa nimemaliza, sasa tema dawa yako ili isizidi mdomoni, kisha ondoa ile dawa kwa ule ule mswaki bila kuweka maji. Ondoa dawa vizuri katika kinywa chako, kisha usukutue na maji ya kutosha. Jambo jingine ambalo kama nilivyosema, vinywa vyetu vinahitaji kuwa na unyevunyevu mzuri ili hawa wadudu wasizaliane. Unyevunyevu huu tunaweza kuuboresha kwa kunywa maji mengi kwa siku. Maji haya hayatakusaidia tu kwenye kinywa, lakini hata katika mfumo wako wote wa mwili. Kwa hiyo ni vizuri kunywa maji mengi na akiwa safi na kila wakati, ili mdomo wako au kinywa chako kiweze kuwa na unyevunyevu mzuri ambao utakusaidia wewe hata unapokula chakula kiingie katika hali ikiwa salama, na hata vile vibakteria au wadudu waliobaki katika vinywa vyako na mabaki ya chakula yasiweze kubaki na yakaondoke na maji yale. Kwa hiyo ni vizuri kunywa maji kila wakati ili kusafisha pia vinywa vyetu.
Ukiona umefanya mambo haya yote kwa muda wote, labda kwa mwezi, na bado fizi zako au meno yako yana shida, hebu kamuone daktari. Kama nilivyosema mwanzoni, inawezekana harufu ya kinywa chako isiwe inasababishwa tu kwa vitu vilivyoko ndani ya mdomo, ingawaje 80% ya harufu mbaya za kinywa ni kwa sababu ya vitu vilivyoko katika kinywa, lakini asilimia zinazobaki ni kwa sababu ya mifumo mingine. Kwa kama inawezekana kwa muda huo umeufanya vizuri, lakini umeona bado shida yako haijaisha, hebu kamuone daktari. Inawezekana kuna mifumo ya ndani ya mwili wako ambayo inakusababishia pia harufu mbaya ya kinywa. Kama nilivyosema, matumbo yetu, figo zetu, mapafu yetu, mapafu mengine yana usaha, mapafu mengine mifumo yake sio salama. Kwa hiyo inasababisha hali ya kusambaa kwa hewa safi katika mwili wetu iwe ndogo sana. Vitu kadhaa ambazo vaweza pia kusababisha mtu kunuka mdomo. Mfano, kutokunywa maji kwa muda mrefu, kutokula chakula kwa muda mrefu, na kukaa muda mrefu bila kuongea. Kwa pia hata kuongea na watu, kuzungumza, kubadilisha nao, itakusaidia tu pia na wewe kuwa huru kuongea na jamii inayokuzunguka, lakini pia kubadilishana mawazo, lakini pia itakusaidia mdomo wako usitoe harufu. Kwa hiyo ni jambo vizuri kabisa kuwasiliana na watu, kutokaa muda mrefu sana bila kuongea na watu. Kama umeona shida sana, hata piga simu ili tu uongee na kufungua mdomo wako. Kama umeona shida sana, imba kama mimi ninavyopenda kuimba. Kwa hiyo ni jambo zuri pia kutunza vinywa vyetu kwa mambo ya msingi ambayo ni ya kila siku ya kuyafanya. Tusisubiri mpaka vinuke na mpaka watoto watuaibishe. Karibisha usubscribe pamoja na kubonyeza alama ile ya kengele kwa ajili ya updates mbalimbali ambazo zitakuja katika channel yetu. Usikose kunifuatilia tena kwa mara nyingine tena. Bye!